Na wakahudumiwa vizuri na watu ambao ni professional ambao nimeweza kuwataja hapo nyuma. Kuna psychologist, counselor ambao ni washauri nasaha, wanasheria na wao wenyewe walengwa ambao wanapitia hiyo hali wanaweza wakahudumiwa vipi. Lakini pia na wadau, bila kuwasahau nyewe waheshimiwa wabunge, maana ndio wadau wetu wakubwa ambao mnaweza kutusemea kitu kikaenda mbali. Lakini vile vile tunaweza kusaidia watoto kupata ile hali ya kwamba wanakuwa katika hali ya kuwa na amani, kwa sababu katika hali ya kawaida mimi pia ni mmoja wa watu ambao wamepitia hiyo hali. Najua ni kitu gani ambacho mtu anakipitia akiwa na hali kama hii. Kwanza cha kwanza kama nilivyosema, kuna unyanyapaa, kuna kuitwa majina mabaya, kuna kuitwa majina ambayo mengine yani hayawezi kusemeka hapa. Njia gani ya kuweza kuwafikia hao watu? Kwa mfano kama hivi tunakutana na watu wa government official ambao ni watu wa serikali. Tulishafanya kikao na watu wa serikali tukijumuisha wizara kama tano. Tulikutana na watu wa Wizara ya Afya, tulikutana na watu wa Maendeleo ya Jamii, watu wa Wizara ya Sera, Katiba na Wizara ya Waziri Mkuu, Katiba na watu wenye ulemavu na makundi maalum. Lakini vile vile tuliweza kukutana na watu wa Wizara ya Katiba na Sheria ambao wanahusika na mambo ya usajili wa vizazi na vifo. Lakini vile vile tumekuwa tukifanya huduma za kuwafanyia hao walengwa ambao wanazaliwa na hii hali psychosocial, yani ushauri nasaha. Atakapotufikia sisi tunamkutanisha na watu ambao ni madaktari tunao hapa na watu ambao ni psychologist ambao wanawapa ushauri nasaha. Ningependa tujiulize sisi wenyewe hapa wote, waheshimiwa wabunge pamoja na wajumbe nilioambatana, ni kwa namna gani kwamba tunaweza kuamini hii hali ama watu wa design hii wanapatikana katika nchi yetu ya Tanzania, na kama wanapatikana ni kwa namna gani hali yao ya afya na yani ustawi wao unazingatiwa kuanzia katika ile hali ya utoto na mpaka wanavyokuwa wakubwa, na inawanufaisha vipi, ama wadau wa afya ambao wapo kwa ajili ya watu wanahakikisha watu wananufaika vipi kulingana na changamoto ambayo wamezaliwa nayo. Lakini vile vile kuna sera yoyote ambayo imeandaliwa labda au ilishawahi kugusia hili kundi au labda kuzungumzia hawa watu, tunatamani kufahamu wote kwa ujumla. Mnamo mwaka jana mwezi wa 10 2023 tuliweza kupokea watoto ambao ni mapacha, wamezaliwa familia moja na wanapitia hali kama hii. Walitokea nyanda za juu kusini Mpanda, na ambao hapa nimewawekea hivi picha kwa sababu ya consent. Yeah. Lakini vile vile hawa ni baadhi ya wajumbe na washikadau ambao wanapambania hili swala. Tuliweza kukutana katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kuna ambao wanatokea taasisi inaitwa CHESO, Tanzania Child Education Society. Lakini pia kuna wajumbe wa Tanzania Voice of Humanity ambao wengine pia wako hapa. Lakini pia tulikuwa na profesa mwandamizi ambaye pia anaandika maandiko kwa ajili ya hii changamoto kuielezea kwa undani, Profesa Kamazima Rwechungura. Tafiti ambazo za watu ambao wametufikia katika taasisi. Watu ambao wametufikia kwenye taasisi ni zaidi ya 70, lakini ambao tuna taarifa zao kabisa kulingana na mikoa yetu na mgawanyiko wa maeneo ya kijiografia ya nchi yetu, tuna watu kama 66. Na katika watu 66 tuna watu wazima 33, watoto tunao 33, kwa hiyo inajumlisha idadi ya watu 66. Lakini tunaangalia hii hali ya disorder of sex development kama tunavyoita kulingana na madaktari wetu wa Tanzania. Tukiangalia katika kipengele cha miaka 0 hadi miaka 5, under 5 of their age. Lakini kwenye miaka 6 hadi 11 tuliweza kupokea watoto 10 kwa kipindi chote cha mwaka 2023. Hizi ni rekodi za mwisho za mwaka 2023. Lakini miaka 12 hadi 16 tuliweza kupokea watoto 8. Kwa hiyo yote inajumlisha inakuwa inaonyesha idadi ya watoto ni 33 ambao wanapitia hiyo changamoto. Lakini tukienda kwa asilimia, tukiangalia hapa namba za watoto kidogo zimeonekana kama ni kwa uchache kwenye hii nanili ya njano, lakini kulingana na taarifa tulizozipokea kwenye taasisi tuna yuko namba ambazo za watoto na wakubwa zinakaribiana. Lakini tatizo kubwa ambalo linaweza kuonekana linaonekana ni kwamba hii hali sana sana watoto ambao wako chini ya miaka 5 tumeweza kuwapokea sana. Wakishapokelewa, tumewasikiliza, tumewahudumia, yani tujiulize kwamba wataenda wapi? Where do they go from? Kwamba tumeshafika kwetu, wameenda hospitali, wamehudumiwa, lakini pia kuna huduma ambazo wanatakiwa waendelee kupewa.
Lakini tujiulize pia katika hawa watoto tuliowapokea, wengi wao sana wamekuwa wakiacha shule, hawasomi kwa sababu ya hayo majina magumu. Mtoto akienda shule anaitwa jike dume, aeleweki, analazimishwa na watoto wenzake kwa jinsi anavyoonekana, kwa muonekano, wamvue nguo labda kwa lazima ili waweze kujiridhisha. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakiacha shule. Lakini kuna hili jambo tunaojiuliza kwamba je, hawa watu katika jamii yetu tutawapokea? Kuna wale ambao wanafukuzwa kutoka shule kwa ajili ya hiyo hali walionayo. Lakini kuna ile kwa sasa hivi tunaita GBV, gender based violence. Lakini hata watu ambao wanazaliwa hivi wanafanyiwa gender and sex abuse, kwa sababu kama akikosa usimamizi wa jamii kuanzia kwenye ngazi ya jamii yake mpaka huko anakoenda nje, atafanyiwa matendo mabaya ambayo kimsingi tulio hapa wengi na sisi, yani specifically wa Tanzania tunayakemea sana na hatuyataki. Lakini kuna ile hali ya kujitenga mwenyewe. Hii hali ya kujitenga mwenyewe hata mimi ilishanikuta, kwa sababu nilivyokuwa nikikua nilikuwa nauliza wazazi, kila mtu naye kutana naye nayecheza naye, kuna ile kucheza utoto, mnakuwa mnaangaliana, unarudi nyumbani unamuuliza mama, mnaona wenzangu wako tofauti lakini mimi niko hivi. Mama anakosa jibu. Kubali, nimepokea. Kwa natamani kile nilichokipitia ambaye anazaliwa hivyo asipitie tena. Lakini kuna hali ya tunaita ile jinsi ya kuchukuliwa kwenye familia. Hiyo pia mimi ilishanikuta. Kwenye familia yangu kuna watu ambao wanaelewa, lakini kuna watu ambao walikuwa hawaelewi kiasi kwamba hata ilikuwa nikienda kwao, yaani mtu hawezi kukutamkia wazi, lakini unaona tu the way unavyokuwa treated. Unatreatiwa vibaya sana hivi. Lakini kuna ile hali ya kujinakili mwenyewe kwamba mimi naonekanaje, labda nafanyiwa self exclusion na jinsi ya kujiengage na watu wengine kwenye magrupu kama hivyo. Tunaamini watu tuna dini, si ndivyo? Tuna dini. Mimi ni Mkristo, lakini nchi yetu inajulikana kwamba ina dini kubwa mbili, Wakristo na Waislamu, lakini tuna wageni ambao tunaishi nao kama Wahindi, wana dini zao hizo. Je, huyo mtu anachukuliwaje huko kwenye maeneo ya kuabudu? Ya mtu kuamua kuchukua maamuzi mabaya, labda ajitumbukize kwenye makundi mabaya ya kutumia madawa na nini ili kujiweka sawa. Lakini pia kuna challenge ambazo hao watoto wanapitia. Kuna social challenge ambao wanakuwa yani being excluded, wanatengwa automatically, na wengi wanaacha shule, wanatengwa na jamii, na kunakuwa kuna mitazamo hii tunasema ndo hasi, Kiswahili ni kigumu. Mitazamo hasi ambayo inawafanya wao wajione kwamba sio watu ambao wanakaribishwa kwenye jamii. Lakini physical challenge, huyo mtoto hata akiwa mwenyewe amekaa tu mwenyewe anavyojiangalia, anakuwa hawezi kujidetermine, yani kusema kwamba mimi utambulisho wangu ni upi, mimi ni mwanamke au mimi ni mwanaume. Hiyo tu inamfanya mtu, ni tosha kumfanya mtu aweze kujitesa. Lakini kuna kitu ambacho kinafanyika tunaita unnecessary surgery. Unnecessary surgery watakuja kuzungumza vitu za afya ya akili, mental distress ama mental emotional. Mara nyingi mtu ukishakuwa na hali kama hiyo, nakumbuka samani, napenda kumkoti Mheshimiwa Keisha, imepita miezi kadhaa hapa, kuna mtoto albino aliuawa, nilikuona uliongea ulilia. Inauma kwa sababu we mwenyewe unajua ni umepita wapi. Kwa hiyo hata vile yule alivyouawa inaumiza kidogo. Lakini kuna psychological challenge, changamoto za kisaikolojia, ndio kama hivyo nilivyosema, emotional distress na social phobia, yani kujitenga, kuwa tu kipeke peke yako na kuwa na msongo wa mawazo, na muda mwingine unakuwa na tabia ambazo hazieleweki. Kwa kweli hata mimi nilikuwa nazo. Mimi nilikuwaga nikicheza na watoto wenzangu, yani kuna muda wakiniambia hebu twende tutoke hapa twende mbali, nilikuwa siwezi kwenda jamani, mimi mama yangu ananikataza, nendeni tu, mimi nabaki hapa. Kwa hiyo ni vitu vingi, lakini kuna ile hali kwamba huyu mtoto ambaye anazaliwa jinsi tata anakuwa njia panda. Anakuwa njia panda, anashindwa kuelewa mimi nifanye nini. Tutaionyesha hapa mtoto anavyopata ile hali ya kutengwa. Akikaa na wasichana anafukuzwa, akienda kukaa na wavulana anafukuzwa. Kwa hiyo unakuta automatically anakaa mwenyewe. Lakini vile vile katika swala la sheria tumeweza kuangalia hata kwenye marejeleo ya sheria ambayo ilisomwa juzi ya mwaka 2009, hiki kipengele cha hawa watoto hakijatajwa. Kwa hiyo tutaangalia huko mbele ifuatavyo.
Malezi bora, yani hiyo aina ya malezi, proper parenting style, lakini ulinzi wa jamii kuanzia ngazi ya jamii mpaka ngazi za juu, lakini usawa wa kuweza kupata elimu, kwa sababu kama mtu tayari umezaliwa una changamoto kama hiyo, ili uwe empowered lazima usome. Usome ili uweze uchangie mchango wako wa akili yako kwenye jamii. Lakini kwenye swala la kuzungumzia sera, tunatamani kuona sera zinawekwa kwa ajili ya hawa watu na hawa watoto, kwa sababu wamekuwa wakipitia magumu. Lakini huduma bora za afya zizingatiwe pia, tunatamani kuona hilo na kuzingatia masuala mazima ya afya ya akili za hawa watu. Lakini katika kumalizia hapa na maoni ambayo tunatamani kuona, tunaelewa kwamba katika kila process na procedure tulizofanya tunajua kabisa kitu kikiingia kwenye jamii watu kwanza lazima wapewe, saidia sana kuleta ile hali ya uchechemuzi. Mimi nipende kuwashukuru. Huu ndio mwisho.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kuna swali la msingi. Je, hawa watu kweli wapo katika jamii yetu?